Karibuni tena katika siku ya leo, tuendelee kujifunza kinanda, na siku ya leo tunalo somo zuri linalosema namna ya kupiga muziki wa kwaito. Karibu sana, tuambatane pamoja katika somo la siku ya leo, na imani utabarikiwa, na imani kuna kitu utajifunza. Karibu sana. Hapa nimetengeneza ngoma ambayo inalia kama ngoma ya kwaito na nitakusikilizisha. Ngoma ya kwaito inalia kama ifuatavyo. Hivyo ndivyo ngoma ya kwaito inavyolia. Tutaanza kwa hatua ya kawaida kabisa kwa mtu ambaye anaanza kabisa kupiga. Nitapiga kwenye key C. Kwenye key C nitapiga namba 1, tutaenda namba 4, tutarudi namba 1, tutakuja namba 5, alafu tutarudi namba 1. Ukisikiliza ngoma vizuri utasikia kwaito snare yake inapiga kanka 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 kanka. Kwa hiyo tunapiga sasa kwa kufuatisha hiyo ngoma ya snare inavyolia kanka kanka. Tunaanza 1 4 1 5. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya pili sasa, hicho tulichokuwa tunakipiga tunaanza kukimodify, tunaanza kukifanyia maboresho kutoka kwenye kupiga moja moja. Sasa kwenye kila kodi tutakayoipiga tutapiga mara mbili. Tunaenda namna hiyo. Tunapopiga kwenye kodi namba 1, kwenye mkono wa kulia unapiga mara 4. Kwa unapiga 1 2 3 4. Mkono wa kushoto unapiga kwa kuchambua kodi, kwa maana ya kwamba kila kidole unapiga kwa wakati wake, kwamba hatupigi hivi, tunapiga. Kwa hiyo mkono wa kushoto unachambua kodi, mkono wa kulia unapiga mara 4. Ukipiga kwenye muziki inasikika kama ifuatavyo. Kwa muziki wa kwaito, mkono wa kushoto unachambua kodi, mkono wa kulia unajazia mara 2 mpaka mara 4 kulingana na uwepesi wako wa mikono. Baada ya hapo, tunaanza kujifunza vionjo pamoja na passing chord ambazo unaweza ukaweka kwenye muziki wako wa kwaito. Tuanze na kionjo hiki. Hapa napiga kwa kuanza 1 2 3, baadaye naenda 4 3 2, narudi 1 kama kawaida, nakuja namalizia 5. Tunaenda kwa kionjo hicho utapiga kama ifuatavyo.
Ningeweza tu kupiga kawaida kabisa, lakini naamua kuitumia hii mbili na tatu kama passing chord ili niweze kufunika lile gepu la kutoka moja kwenda nne na kutoka nne kurudi moja. Lakini pia kionjo hicho naweza nikakiboresha zaidi, badala ya kushika zote moja, mbili, tatu, alafu naenda tena nne, tatu, mbili, moja, kwamba kwa mikono yote miwili naweza nikakiboresha zaidi, kwamba kwa mkono wa kushoto nikashika kawaida moja, mbili, tatu, alafu nne, tatu, mbili, lakini kwa mkono wa kulia nikabadilisha nikashika tatu, nne, tano, alafu sita, sita, tano, nne, alafu nakuja tatu, alafu nakuja mbili. Kwa hiyo nikipiga kwa kuunganisha kushoto na kulia napata kitu kizuri kama ifuatavyo. Tunaongezea kitu kingine. Kuna kodi huwa naita flat 7. Nashika flat 7 yenyewe, nashika mbili, nashika tano. Kwa hiyo kodi hii tunaweza tukaitumia pia kwenye kujaza muziki wetu. Kwa mfano unapiga hivi. Kodi hii pia unaweza kuitumia badala ya kushika hii tano, unashika hii flat 7 hapa. Wakati unapiga utapiga, badala ya kupiga unapiga tatu nne flat 7, alafu unaenda nne tatu mbili, unarudi moja, unakuja tano au unakuja mbili, alafu unarudi moja kawaida. Kwa hiyo itapigwa Tunaendelea kuboresha muziki wetu. Tumesema mzunguko wetu unaanzia moja, unaenda nne, unarudi moja, unakuja tano. Unaweza ukashika hivi moja, ukashika moja kushoto, kulia ukashika tatu. Hiyo ni kodi namba moja. Hapo kwenye kodi namba moja unashika moja kushoto, tatu kulia. Alafu kwenye nne Unaenda kwenye nne, unashika nne kushoto, alafu mbili kulia. Alafu kwenye moja unashika moja kulia, lakini kushoto haurudi moja, japo kuna wakati unaweza ukarudi moja, ila sio lazima. Kushoto unashika tano, kushoto unashika tano, alafu ndo unakuja unamalizia tano zote, ambayo itakuwa ni hivi. Hapa nachokifanya kwenye moja nashika tatu, kwenye nne nashika mbili kulia, alafu kwenye moja badala ya kurudi moja mikono yote narudi moja mkono wa kulia, mkono wa kushoto napiga tano, alafu kwenye tano nakuja na jaza zote tano, kwa inakuwa.
Usikose kufuatilia mwendelezo wa somo hili part 2 yake katika kipindi kijacho. Subscribe chaneli hii ili usipitwe na mwendelezo huo.
Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.